Najua watu wangu, hakuna kitu huu ni bamba kama vile mademu fanya mambo zao na vile sisi wanaume sisi hufanya mambo zetu. Yaani imagine tunafanyanga mambo zetu different sana. Ladies wakiweza enda wakiwa tuseme wako 10, waende wapige sherehe, hiyo sherehe ikuje 20K, kila mdemu lazima atoe, every woman lazima atoe 2K, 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 wote walipe bill. Yaani ladies they are so selfish. Hawezi, hakuna mwanamke anaweza lipia mwingine bill. Na ukikataa kushare 2K 2K, mtu alipe bill yake tofauti. But imagine sisi wanaume hatukuangi hivyo. Sisi wanaume tunaweza enda sherehe ya 40K, mwanaume mmoja alipe hiyo pesa yote. Sisi wanaume ndivyo tunakuanga hivyo. Tunaweza enda sherehe ya 40K, mwanaume mmoja alipe. Sasa kile tunafanyanga sisi wanaume, venye tunafanyanga mambo yetu differently. Sisi shida si kulipa hiyo bill. Si shida yetu inakuanga ni kugawa majukumu. Majukumu yetu haikuwa pesa peke yake. Hapana. Sasa hivi kwa sherehe tunafanyanga hivi. Kuna mwenye atalipa hiyo bill yote. Kuna mwenye atatafuta gari ya kubeba hawa watu tukienda sherehe ama kama tunapatana huko kila mtu apange. Kuna mwenye atapatiwa kazi ya kutafuta venue. Na kuna kwa hiyo sherehe kuna kama mtu hakananga pesa. Alafu tena sasa ndio kanakuanga the funniest. Najua kwa sherehe yetu sisi wanaume lazima tubebe yako kama mtu funny. Hata kama hakana do, kampani yake inatubamba tu sababu kataenda katatupigia mastori, katatuchekesha, katatufanyia kila kitu. Lakini kanakuwa kaka amesota. Na imagine hatukafukuzangi kwa nini? Kwa sherehe. Hapana. Na bado ujue kwa hiyo sherehe tuko na yule mtu specific tunamwaminia yeye ni dere. Sisi hatunanga shida. Sisi hata tukilewa tuzime ama tukienda tukifanya sherehe zetu tufanye aje tuchoke aje. Kuna ule mtu tunajua, tuseme sasa, tuseme by example Kevo. Tunakuwa tukijua Kevo anakuanga fiti pande ya kuendesha gari. Kwa hivyo Kevo tutamtrust hata tukizima ama watu wote wakifanya venye watafanya. Imagine Kevo atatuzungusha kila mtu amweke kwake, amdrop kwake, kila mtu kwake. Asubuhi utaamka ukuwa kwako kwa nyumba, hujui ulifika aje. Ukiuliza unaambiwa kwanza wewe ulizimia kwa klabu na ulifikishwa kwako kwa mtaa. Kitu kingine, sisi kila mtu sasa anakuanga, tunakuanga Kevo ni dereva. Huyo tunamtrust kabisa. Huyo hata tukiweza fanya nini anakuanga sawa. Sisi wanaume bado tunajuanga Brayo na yeye ni mzuri na kudeal na makarao. In case tukajipata kwa mess, nani anajua nani spokesman wetu? Anakuanga Kevo. Kevo lazima hiyo kazi ya kuongea na makarao tunakuwa tumemwaminia. Unapata naye Jonte naye kazi yake inakuanga ni fiti na kazi ya kupanga hiyo kaveni, hiyo kasherehe ketu lazima kapangwe. Atafute klabu yenye ni mzuri, a decide ile klabu tunaenda. Yeah, hata unapatanga ndio tuna decide pombe yenye tutakunywa sababu si, watu wengi hata unakuanga hatujui ile taste tunataka. Unapata huyo msee. Haya, kuna na yeye tunasema kuna Yano na yeye, Yano tunasema tunakuwa tumemtrustia kazi ya nini? Tunakuanga tumemtrustia kazi ya kuleta madem. Lazima bado hata kwa sherehe tukuwe na madem. Sasa tunakuanga ule mtu tuna trust na madem, huyu hata ndio anakuanga wa maana sana kwa hiyo sherehe yote sababu madem akiweza kosa kukuja, huyo mwanaume atatuelezea ulikuwa wapi na kwa nini hukutafuta madem. Sasa hivyo ndivyo tunashianga responsibility zetu. Sisi wanaume hatukuangi ati ni nani analipa bill ama ni nani ako na pesa na nani hana. Hapana, imagine kwa sherehe za wanaume unaweza enda na hata utoke kama hujalipa kitu. Na kwanza kuharibu sana, mwenye hatawangi kitu ndio huwa anakunywa pombe mingi anazima haraka, na mwenye ananga pesa ndio anakulanga chakula mingi. Na imagine sisi hatukuangi na issue. Sisi hata tukisema tuambiane ni wanaume tunaenda mahali tumeenda hata kagotiti tuseme tumeenda tunapanga kasherehe ka kukula mbuzi. Hapa hakunanga ati mwenye alitoa do. Kuna mtu anaweza jitolea hata anunue hiyo mbuzi yote peke yake. Ikuje, kuna mwenye atachoma hiyo mbuzi. Kuna mwenye ataleta pombe. Kuna mwenye ataleta madem. Na sherehe yetu itakuwa fiti na si kila tuta share responsibilities. Kuna mtu hata utapata kwa hiyo story hana do. Kuna kamoja hapo kakananga mambo mingi. Hako kazi yake ni kutuchekesha. Katupe mastori funny. Na bado tukakatu, kuna mwenye bado kama kamekuja kwa sherehe na kana kitu, unapatanga sasa hako ndio huwa kanaweka record. Ndio ule mtu aliweka record ya bili imelipwa, gari imewekwa mafuta, haya mademu wamekam. Sasa huyo hao watu kila mtu anakuanga na responsibility yake kwa wanaume. Unaweza pata tunaweza enda kwa sherehe upate mimi sasa ndio mwekezaji wa pesa. Mimi ndio nitaweka pesa na hiyo ndio na nitaambiwa hiyo pesa uhakikishe umelipa bill.
Sisi hatutaki kuulizwa bill. Sasa tukienda kuamka sisi hatutakangi kusikia hatukujalipwa bill. Si tulisema mwanaume tulikupatia pesa kulipa, eh, ulifanya nini? Sawa, nishalipa. Haya, we gari ishaekwa mafuta, eh. Haya, wewe dere si uko sawa, eh? Na dere hatukubalingi akunywe sana, situue kwa barabara. Lakini tunakuwa tukijua huyo hata akiweza kunywa design inakaa aje, hata tuzime sisi wote mpaka dere, tunajua tutafika tu home. Hatutaki kujua dere ama atasukuma hiyo gari ama gari ataita breakdown ivute. We don't care. Bora ni sisi tufikishe. Na sisi wanaume tunakuwa tumetrust kila mwanaume na responsibility yake. Hata akiweza kuja huyo mwanaume kama ni ule tunajua anaongeanga na makarao, hata akienda kuongea na makarao si hatunanga shida. Tunajua huyo atasort hiyo kesi na tunajua anakuanga vizuri sana na kuongea na makarao. Kuna mwenye tunajua huyo tukimtrust na madem tuko sawa. Lakini ladies, nyinyi mnaweza aminiana hivyo? Ladies, mnaweza fanya mambo zenu hivyo nyinyi?